Haya, mtazamaji wa Morning Dew, tumerejea tena hapa, Malkia wa Nguvu, wanawake tunaweza, wanawake wa Ngomeni tumeongezeka. Sisi ni timu kubwa, kila siku tutazidi kuona hapa sura mpya mpaka kuhakikisha siku ya kilele inafika. Tumeungana na Witness Peter hapa kuhakikisha kwamba mpaka saa 3 kamili tunakupatia kile kilichokuwa bora. Karibu sana Witness. Bwana Yesu Kristo tukuzwe.
Amina, habari za uzima jamani.
Salama za kwako?
Nzuri sana. Mbona mmependeza sana?
Always, hata wewe umependeza. Sijui sasa siku ya tarehe 8 itakuwaje.
Hey.
Kama leo ndo hivi.
Kama leo ndo hivi.
Na ndio maana viongozi wetu wakatoa nini uniform ama sare, na pia wakatoa uhuru kwamba utakwenda kuweka ua nyuma, kuweka ua mbele, kufanya iwe ndefu nyuma mbele ikawaje. Ndio maana siku hiyo tutakuwa in uniform, lakini pia kila mtu atapia ama ataonekana kwa vile ambavyo anataka yeye.
Sasa pale wale wazee wa fashion ndipo napowaona hapo.
Nataka kuwa Cinderella ni wewe.
Kabisa.
Basi sawa, tukwambie tu kuwa shughuli yetu jamani ni tarehe 8 mwezi wa 3 ya mwaka 2025, siku ya wanawake duniani, na sisi hapa Ngome ya Yesu Kristo tunaiadhimisha hii siku. Kutakuwa kuna mambo mengi sana, kutakuwa kuna wanawake wajasiriamali watakuwa wanaonyesha bidhaa zao hapa ndani ya Ngome ya Yesu, lakini kama wewe una bidhaa yako unataka uje uitangaze siku hiyo uionyeshe, sababu kutakuwa kuna mabanda maalum kwa ajili ya wafanyabiashara. Njoo hapa Ngome ya Yesu, fika pale mapokezi. Ukifika mapokezi utapewa utaratibu wote wa kujiunga, lakini pia kutakuwa kuna wanawake ambao tunaona tayari wameshafanikiwa, watatupa siri walipita wapi na wapi mpaka hapo walipofika. Sitaki nikutajie ni nani na nani, lakini siku hiyo ukifika itakuwa vizuri kabisa, na ibada itaanza asubuhi.
Kabisa.
Tutafunguliwa na baba lao muonaje. Alafu sasa baadaye wanawake ndio tutaanza sasa na mambo yetu na majambo yetu, na hapo ndipo ambapo wakati sahihi wa kumkabidhi baba lao ile Scania. Basi sawa, tupo katika kurasa za magazeti. Mimi nianze jamani hapa na gazeti Mwananchi, ikiwa leo ni Alhamisi ya tarehe 6 mwezi wa 3 ya mwaka 2025. Kuna mengi hapa yameandikwa, lakini nikiangalia hapa habari kubwa kabisa ni ukwepaji kodi kizungumkuti. Waziri aingia mtaani kufanya upekuzi, abaini madudu ya wafanyabiashara, wateja ni mbinu zile zile za Kariakoo, agiza kibano kwenda mbele. Sasa ninukuu maneno ya Saada Mkuya ambaye ni waziri wa fedha kule visiwani Zanzibar, anasema kama elimu imeshatolewa na inaendelea kutolewa, hatua iliyobaki sasa ni kuchukua hatua kwa mujibu wa sheria za kodi. Maduka mengi tumeyakuta yanakiuka sheria. Habari ipo ukurasa wa 4 wa gazeti Mwananchi. Tunasema utakapolipa kodi ndipo utakapopata maendeleo ya nchi yako. Yeah, kwa hiyo ukikwepa kodi ni kwamba hatutaifanya ile Tanzania ambayo wengi tunatamani tuweze kufika.
Kabisa.
Habari ipo ukurasa wa 4 wa gazeti Mwananchi. Lakini kuna habari nyingine, Ulega awaka barabara za mwendokasi kutokamilika. Habari hiyo inatoka ukurasa wa pili, na nukuu maneno ambayo amezungumzwa na Abdallah Ulega, anasema hata mtu asiye fundi anaona hakuna muujiza wowote kukamilisha kazi hii, hawa watatuchezea. Nimewaeleza wawaite viongozi wao kabla ya mwisho wa Machi. Nitafuata utaratibu wa kidiplomasia kuandikia barua waje nchini. Hiki kinachofanyika hakikubaliki. Habari ipo ukurasa wa pili wa gazeti Mwananchi. Siku ya jana nilimwona Mheshimiwa Abdallah Ulega akiwa anapita kwa baadhi ya maeneo hapa Dar es Salaam kukagua miundombinu ya barabara ya mwendokasi ambayo inaendelea. Tunaona kwa maeneo ya Mbagala kule imeshakamilika, lakini mwendokasi hatuzioni.
Bado hazijaanza
Lakini kuna baadhi ya maeneo tunaona zinajengwa, lakini tunaona spidi iko ni ndogo sana.
sana.
Sasa siku ya jana bana, kuna kitu ambacho tena mimi nimegundua. Mheshimiwa Abdallah Ulega amesema kumbe wale naona kuna wale kama Wachina fulani wanakuwepo, tunawaona, nafikiri wengi tunawaona wanapima bana, kumbe wale ni vijakazi, lakini wana mabosi wao ambao mabosi wao wako China.
Wanakuwa wanapima pima hata uelewi wanapima nini.
Kwa hiyo wale wamewaagiza, yani ile tenda ilivyotolewa, wale mabosi tayari wamesha hold, wameshachukua zile fedha. Kwa hiyo wenyewe hawajaja, hawapo kwenye mradi. Wanachofanyia wenyewe ni kutumia picha. Kuliko wale waliowaleta, sisi tunashuku kwamba labda hawa ndo wamepewa huu mradi, lakini hapana, wana mabosi wao ambao mabosi hawako hapa, wako China. Kwa hiyo wamewaagiza wale kama ndo wafanya kazi. Kwa hiyo hiki kimemkasirisha sana Mheshimiwa Abdallah Ulega.
Hapo hamna maendeleo.
Amesema inabidi wale ambao waliochukua tenda, waliochukua fedha ndo waje, kwa sababu hawawezi kuwachukulia sheria yote wale waliokuta pale, kwa sababu wanakuambia si wenyewe tumeajiriwa, mabosi wako wapi? Mabosi wako China. Nafikiri wanakula maisha.
Wanakula maisha.
Haijakaa sana. Ndio maana hata Mheshimiwa Abdallah Ulega amesema atawaandikia barua ili waweze kufika nchini Tanzania waendeleze hii miradi.
Hata kama ingekuwa ni wewe Salma, unajenga mtu, umempa mkandarasi mkataba, nijengee nyumba yangu. Alafu unakuja kuangalia nyumba unakuta wafanyakazi ndo wapo, wewe utamuelewaje?
Mkandarasi hayupo.
Mkandarasi hayupo.
Ndio kwanza unaambiwa yuko Zanzibar.
Haya, habari hii ipo unapata ukurasa wa pili wa gazeti Mwananchi. Lakini hapa katika habari picha namuona padri akiwa anawapaka majivu wanafunzi walioshiriki ibada ya Jumatano ya Majivu katika kanisa Katoliki la Mtakatifu Joseph jijini Dar es Salaam jana. Wakristo ulimwenguni wameanza kipindi cha mfungo wa Kwaresma. Tumeshuhudia siku ya jana, watu ilikuwa ni Jumatano ya Majivu, watu wameanza kufunga Kwaresma, lakini hata hapa Ngome ya Yesu Kristo tukiwa na baba yetu leo siku ya ngapi Teddy?
Siku ya tatu.
Leo siku ya tatu. Na sisi hapa Ngomeni pia tunafunga siku 40.
Kabisa.
Basi sawa. Haya, kuna habari nyingine hapa, uwekezaji nishati safi ni kipaumbele. Ikiwa inatokea Dar es Salaam, ni makamu wa rais Dr. Philip Mpango amesema ni muhimu nchi za kusini mwa jangwa la Sahara kutumia fedha zinazokusanya kutoka Kenya, kutoka kwenye nishati. Habari hii ipo ukurasa wa 5 wa gazeti Mwananchi. Lakini ukipita barabara ya mwendokasi, mahabusu inakuhusu. Mpo ndugu zangu? Sasa msije mkapita na magari yenu kule kwenye barabara za mwendokasi.
Kwa wale wanaokwepa foleni wanataka kuwahi.
Wale siku ya wanawake inafika tuwaoni, tunaambiwa mko mahabusu. Kwa hiyo jamani, tuangalieni kuanzia sasa sheria iliyokuwepo. Ukipita barabara mwendokasi, mahabusu inakuhusu. Kiukweli wengi wanapenda kupita barabara za mwendokasi, kama mmeangalia vizuri, ni bodaboda na bajaji.
Boda boda.
Magari wanapita, lakini si kwa kasi sana kama hawa ndugu zetu bodaboda na bajaji.
Sana sana boda boda.
Wani wanapita kwenye mwendokasi.
Na anakimbia, unakuta umebebwa wewe, mwendo kasi upo nyuma, mwendo kasi mwingine unatoka huku unakuja. Alafu bodaboda anapita kati kati.
Alafu mnajua sheria inasemaje? Hata kama mwendokasi ikiwa imekusukuma hivi, umeanguka kwa wewe ndio umeigonga mwendokasi. Sasa jiulize, bodaboda inaigongaje mwendokasi?
Ndiyo, kwa sababu umemfuata. Unamfuata mtu nyumbani kwake, wewe ndio mwenye makosa.
Jamani, tukumbuke hizi barabara zimewekwa kwa ajili ya mwendo kasi tu, lakini si kwa kila mtu tu kuweza kupita. Na kama uoga inatokea labda kama kuna dharura, labda zima moto, labda jeshi la polisi linawe kwenda mahali kufanya uokoaji, ndio huwa wanapita katika barabara, lakini si kila mtu anaruhusiwa kupita hapa. Habari ipo ukurasa wa pili gazeti Mwananchi. Lakini Jaji Barke aeleza ulinzi wa haki za wanawake. Majaji na mahakimu wanakabiliwa na changamoto nyingi katika utekelezaji wa majukumu yao. Kutokana sasa mengi zaidi utayafahamu. Hii ni kuelekea siku ya wanawake duniani, kila mtu anajaribu kuzungumza lake. Nimemaliza na hii habari ya mwisho kwa sababu ni habari ambayo imetrend sana kupitia mitandao ya kijamii. Watu wengi sana wanazungumza sababu Nicole kutiwa mbaroni da.
Ndio.
Habari ipo ukurasa wa 3 gazeti Mwananchi. Huyu dada Nicole ni tunamfahamu, ni mwanadada tunasema ni msanii na amekuwa ni kioo cha jamii kwa sababu watu wengi, ana followers wengi, watu wengi wanamfuatilia. Ameanzisha mambo ya upatu.
Upatu.
Upatu wenyewe sijui hajajua sheria na katiba. Nimeona watu wanalalamika, wanasema kwamba wametapeliwa karibia milioni 20 si 30. Ni fedha nyingi sana. Kwa hiyo sasa hivi ametiwa mbaroni na jeshi la polisi, na watu nimeona zaidi ya 10 wanalalamika wanataka kurudishwa fedha zao.
Watazitoa wapi? Atazitoa wapi?
Ndo hapo sasa. Ndo hapo.
Lakini watu wenyewe wanataka, yani kutapeliwa, watu wanataka. Sio mara ya kwanza ndo hapo.
Kwa sababu wewe Nicole mwenyewe hujawahi kuonana naye live. Unamwona Instagram.
Na sio mara ya kwanza watu wanaotumia sana mitandao ya kijamii au watu maarufu wanaofahamika sana kutapeli watu. Kwa hiyo sasa unamuona Nicole, unaona kwa sababu ni anafahamika, ngoja ni naona kama vile ni mwaminifu. Usimwamini mtu kiasi hicho. Yaani waliotapeliwa wameamua wenyewe kutapeliwa.
Michezo yenyewe tu kwa siku 70,000. 70,000 unaingiza si wapi 70,000?
Unaitoa wapi?
Na watu wamejikwamua tu kule wametoa 70,000 wakamwamini.
Wakamwamini.
Lakini pia mi naona Tanzania kama tuna shida, kwa sababu hii sio mara ya kwanza kutokea. Ilitokea ilipotokea kipindi kile, lakini pia kipindi hiki pia kimetokea. Kwa inabidi wa Tanzania wasiwe wepesi sana kumwamini mtu, hata kama ni kioo cha jamii, hata kama ni mtu ambaye ana influence kubwa katika jamii, usimwamini. Amini kile kitu anachokijua. Hata ndugu zetu wenyewe haturuhusiwi kuamini sana.
Haturuhusiwi kuamini.
Yaani huwezi kumwamini hata ndugu yako.
Sembuse huyo msanii huyo.
Na ndio maana serikali imeboresha, tunaona kuna mikopo ya halmashauri.
Sembuse huyo msanii.
Kila halmashauri hapa nchini Tanzania wamepewa bajeti yao kwa ajili ya kuwawezesha wanawake, vijana, pamoja na makundi maalum yale. Kwa hiyo sasa kama unaona jamani unataka mkopo, nenda halmashauri, kuna fedha zimeletwa, ni fedha za Mama Samia Suluhu Hassan, na uzuri mikopo hii haina riba. Kwa hiyo ni mnajitengeneza kikundi cha watu watano, kama sisi tunaamua tunaenda kuchukua mkopo wetu, tunafanya biashara na maisha yanaendelea. Mimi nimehitimisha gazeti Mwananchi.
Haya, mimi hapa ninakamata gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii, na habari kubwa ni kampuni 11 zafungwa kwa utapeli.
Utakuta ndio haya mambo ya kausha damu.
Yaani mtu anajifungulia tu kampuni anapotaka yeye, alafu watu wanamuamini wanaenda kuwekeza pale. Kwa hiyo kampuni 11 zafungwa kwa utapeli. Habari hii unaipata katika ukurasa wa pili kwenye gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Lakini habari nyingine ni Wizara ya Elimu yachanganua ilivyowavusha wanawake.
Na kweli tumeshuhudia kuna wanawake wengi sana ambao tuna feel so proud na wao. Yaani ni kioo cha jamii, tukiwaangalia kwa kweli wanaipeperusha bendera ya Tanzania. Kwa kuanza tu tunaanza na jemedari wetu, rais wetu Samia Suluhu Hassan.
Kabisa. Habari hii unaipata kwenye ukurasa wa 4 katika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Lakini habari nyingine ni kuna mtu amechangia damu watoto milioni 2.4. Alianza akiwa na umri wa miaka 18 hadi sasa hivi ni babu wa miaka 88.
Jamani, tumpige makofi. Ni jambo kubwa sana. Kutoka 18 mpaka 88.
Mpaka 88 amechangia damu watoto milioni 2.4.
Mchangiaji damu huyo. Inabidi familia yake iangaliwe kwa jicho la tatu.
Kabisa. Habari hii unaipata kwenye ukurasa wa 13 kwenye gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Lakini habari nyingine ni Moi kuanzisha huduma mpya uvunaji mifupa. Habari hii unaipata kwenye ukurasa wa 8. Lakini habari nyingine ni ACT Wazalendo yataka Waziri Chana ajiuzulu.
Waziri wa masuala ya utalii huyo
Chama cha ACT Wazalendo kimemtaka waziri wa maliasili na utalii Pindi Chana ajiuzulu nafasi yake kwa madai ya kushindwa kudhibiti vitendo vya ukatili na mauaji. Habari hii unaipata kwenye ukurasa wa 5 katika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Lakini habari nyingine ni No Reforms No Election ya Chadema yaifikia UWT.
UWT.
Imefika huko. Habari hii unaipata kwenye ukurasa wa 2 gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Lakini habari nimalizie na habari ya mwisho. Habari inasema wazabuni bandari ya Tanga walia kutolipwa mamilioni.
Tanga huko.
Tanga huko.
Na ndio Rais Samia sikatoka tu wiki iliyopita.
Unaambiwa baadhi ya wadau wako hatarini kufilisiwa na benki.
Hatari hiyo. Haya, basi sawa, umehitimisha gazeti Nipashe. Basi sawa, tukiangalia gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari nchini Tanzania.
Aisee, huku kuna habari nyingi nyingi ambazo zina trend katika mitandao ya kijamii, lakini pia hata hapo kuna zingine ziko mahali hapa. Mkononi mwangu nimekamata gazeti la Habari Leo. Habari ya kwanza inasema kampuni 11 LBL zafutwa kisa upatu.
Ndio yale yale tulikuwa tunasema.
Ndo yale yale.
Au jinsi kumejitokeza kampuni nyingi zinakopesha, lakini Benki Kuu ya Dunia ina kanuni zake mkopeshaji kwa sababu uwezo ukaenda kukopa 100,000 ukaambiwa urudishe riba 140,000. Mkikaa mkiangalia hiyo haijakaa sawa.
Kabisa kabisa.
Haijakaa sawa.
Haijakaa sawa. Bora wafungiwe.
Kabisa kabisa. Na habari hii utapata katika gazeti la Habari Leo ukurasa namba 4. Habari nyingine inasema Ndumbaro amaliza mgogoro wa Wataliano Arusha. Habari hii pia utapata katika ukurasa namba 8. Rais Samia anasema tuwe wa kweli waadilifu. Atuma ujumbe kwa lazima. Dr. Mwinyi ahimiza amani kwa Watanzania wote. Habari kamili utapata katika ukurasa nambari 2. Lakini pia habari nyingine inasema Moi yaja na tiba 10 mpya za ubobezi, yaokoa bilioni 150 kuanzisha benki ya mifupa. Habari hii pia utapata katika ukurasa namba 3. Pia habari nyingine inasema Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akikagua Dunda mkoani Morogoro baada ya kuweka jiwe la msingi jana. Kushoto ni waziri wa Aweso wakikagua ujenzi wa bwawa la nini? Bwawa la nini? Bwawa Waziri mkoani Morogoro.
Jumaa Aweso.
Kabisa kabisa.
Ujui ili bwawa la Kidunda, miaka ya nyuma watu walikuwa wanajua kwamba bwawa la Kidunda ni mtu ndo anamiliki hili bwawa la Kidunda, kwamba ndo mahali kaitwa bwawa, lakini hapana, ni bwawa ambalo lilipewa jina. Sasa watu wanashangaa mbona Kidunda hili mambo yanakuwa, lakini sababu jana alikuwa waziri mkuu na waziri wa maji Mheshimiwa Jumaa Aweso wameahidiwa wananchi kwamba kila kitu kitakaa sawa.
Kabisa kabisa. Habari nyingine inasema Ulega awatia daa vigogo kampuni za ujenzi mwendokasi. Habari utapata ukurasa namba 7. Kwangu mimi hapa Habari Leo, habari ndo hizo.
Haya basi sawa, tumehitimisha gazeti Mwananchi, gazeti Nipashe pamoja na gazeti Habari Leo, gwiji la habari hapa nchini Tanzania. Tukukumbushe tu kuwa Ijumaa hii kuna ibada kubwa hapa ndani ya Ngome ya Yesu Kristo. Ni ibada maalum ya kuvuka katika mto wa moto, ambayo ibada hii itaongozwa na mtumishi wa Mungu Kuhani na Mwalimu Musa Richard Mwacha, baba lao. Lakini yote 9, 10 ni siku ya Jumamosi hiyo. Siku ya Jumamosi kutakuwa kuna mambo mengi sana ambayo sisi wanawake wa Ngomeni tunakuwa tumeandaa hapa, lakini tukisindikizwa na kaka zetu, tukisindikizwa na waume zetu na baba zetu.
Na baba zetu.
Kwa hiyo kutakuwa kuna mambo mazuri sana sana sana, hutakiwi kukosa kabisa. Which unaweza kuwakumbusha watu kwamba kuna ule uchangiaji wa sadaka ile kwa ajili ya kupata ile Scania ya kumkabidhi baba siku hiyo.
Kabisa, tuambie tu sisi kama wanawake wa Ngomeni, lakini tu sio wanawake wa Ngomeni. Hii ni kwa ajili ya kila mwanamke Tanzania, lakini pia worldwide. Uko Marekani, uko Congo, uko South Africa, unaruhusiwa kuwa sehemu ya hii baraka ambayo tutakabidhi siku ya tarehe 8 Ijumaa hii. Kwa hiyo kuna namba zimetolewa tayari, unaweza ukatoa mchango wako, lakini nikwambie tu baraka zinatekwa kwa nguvu. Yamkini kiwango kimewekwa, lakini wewe unataka ufanye zaidi ya kiwango hiko. Unaweza ukafanya na pia ukamshirikisha mume wako, akamwambia mume wangu ninafanya hiki, lakini pia naomba msaada wako uniongezee kiasi hichi. Kwa hakikisha basi unakuwa sehemu kati ya wale watu ambao watafanya jambo hili likamilike siku ya tarehe 8 mwezi wa 3 mwaka 2025 hapa Ngome ya Yesu Kristo. Namba zimetolewa, unaweza ukatoa sadaka yako katika hiyo namba ama mchango wako katika hiyo namba. Na unaofanya hivyo, Yesu Kristo aliye Mungu mkuu na nuru halisi akubariki sana.
Rino, sibaki hapo hapo. Rino, sibaki hapo kwenye namba. Unaona hapo kuna message watu wanasema namba hizo ni unatuma lipa namba ya kwa kuandika 54 24 95, ukishaandika 95 00 jina linakuja Fresh Spring Fellowship. Ukifanya hivi.